Kama wachezaji wetu ni wabovu wameletwa na nani kama sio Mangungu? Sio kama wachezaji wabovu wameletwa na nani kama sio Mohamed Mo? Kama wachezaji wabovu wameletwa na nani kama sio wakina Matola? Umeelewa vizuri? Makocha wamepita wangapi Simba wametimuliwa, Matola yupo. Matola timu ya baba yake ile. Matola timu ya baba yake ile. Wana Simba tunaumia blaza. Wana Simba tunaumia. Hichi kitu tunaongea kabisa, wana Simba tunafanyaje?
Tunaumia
Tunaumia. Tunatoa pesa zetu kuja uwanjani blaza. Tunatoa pesa zetu tunakuja wapi?
uwanjani.
Wewe mwenyewe unanijua natoka wapi? Kilindi. Na kuja hapa sababu ya Simba natumia gharama zaidi ya laki. Sijalala, nalala chini, nalala Mbezi mpaka naingia uwanjani. Leo Simba inaenda kunizalilisha hivi. Mimi hizi nguo sina za kubadilisha mpaka nafika nyumbani mimi nazomewa. Kwa sababu gani? Simba inafungwa, Simba mbovu. Tuongelee wapi wakati choni kunanuka? Simba mbovu.
Simba mbovu, benchi la ufundi au wachezaji?
Kuanzia viongozi pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla. Nakwambia kabisa, kama Mangungu hatotoka na huyu nani huyu Matola kama hatotoka, mimi blaza siji uwanjani tena, uso wa mzee wa ungo hautouona. Nakwambia hii, ukimwona Mangungu kabaki, Matola kabaki, uso wa mzee wa ungo uwanjani hautouona. Hela yangu ambayo naichangia Simba bora nikawapeleke familia yangu.
Lakini Matola
Unaona hii suti, ngoja naongea kitu kwa vitendo. Jezi ya Simba ni 45,000, kweli si kweli? Suti imetengeneza 200,000 blaza. Sio uongo, kutengeneza chini mpaka juu. 200,000 ina thamani zaidi ya jezi. Kwa ajili gani napenda Simba? Yaani maana yake inaonyesha Simba mimi ndo familia yangu. Mimi nishalelewa kwenye mifupa ya Simba. Umeelewa? Maana yake mimi nitakufa nitaiacha Simba. Matola anaing'ang'ania timu kama baba yake yeye nani? Mangungu Yanga anakaa pale yeye nani?
Mangungu,
Yanga anakaa pale yeye nani?
lakini mlimchagua wenyewe mwenyekiti,
Nani? Mwenyekiti Mangungu hajachaguliwa. Na watu walomchagua Mangungu wazee, sio vijana. Vijana tunashindwa kupewa kadi za wanachama kwa sababu tuna uwezo wa kumpindua Mangungu. Umeelewa vizuri? Kadi mpya sasa hivi hazitoki. Wanaogopa vijana, wana uwezo kumtoa Mangungu. Umeelewa sijui? Wana Simba tunaumia blaza. Mimi nakwambia kweli. Kuanzia leo mzee wa ungo nitaipenda Simba kama nembo yangu ya klabu, lakini hutakuja kuniona uwanjani kuja kushangilia Simba blaza.
lakini huoni kama ndo unaidhoofisha?
Naizofisha kwa sababu gani? Tunachokiongea hatusikilizwi. Tunachokisema, tunacholia kila siku hatusikilizwi. Yanga wenzetu wamelia juzi, watu wametimuliwa hawajatimuliwa. Lakini Simba sisi tunaonekana wanyonge. Mimi nasemaje? Sitaki kuongea sana, naweza nikabadilisha kauli ambazo sio nzuri. Sababu mimi Simba naipenda. Sio viongozi. Nembo ya Simba, nembo ya klabu mimi naipenda sana. Sababu ndo nimezaliwa kwenye mifupa hiyo.
Kuna nyakati lakini zilikuwa za furaha pamoja.
Unajua nikwambie kitu? Mimi hapa nilipo sielewi na kichwa kinaniuma, umeelewa? Kikubwa mimi nataka niwaambie, tunawatakia heri Mangungu na Matola waiporomoshe timu yetu. Umeelewa? Tunawatakia heri Mangungu na Matola waiporomoshe timu yetu, ndo wanavyotaka.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.
Na tunawashukuru sana
Tumefungwa.
Ndio.
Tumefungwa mwanangu. Tumefungwa na kuna namna tulistahili kufungwa. Umenielewa?
Ndio.
Tumecheza mpira vizuri, dakika 15 za mwanzo tulizitumia vizuri, lakini hatukuweza kutumia nafasi ambazo tumezipata. Watu wengi wanasema Matola aondoke. Lakini nawaambia wana Simba, atakuja Mourinho hapa na ataondoka.
Atakuja Mourinho?
Na ataondoka.
Shida ni nini?
Kinachoitafuna Simba Sports sio makocha wa Simba.
Sio makocha.
Sio, unaelewa? Alafu ona walivyokuwa ni mahodari wa kutafuta makocha. Si ndani ya siku mbili kocha mpya amekuja. Ndani ya mwezi ametimuliwa. Ona walivyokuwa mahodari. Brother, mchezo mpira unachezwa hadharani.
Kabisa.
Ili uwe na timu bora ya mpira, lazima uwe na viongozi bora.
Kabisa.
Lazima uwe na viongozi wenye misimamo na mshikamano.
Kabisa.
Si ndio?
Ndio.
Kuna namna viongozi wa Simba wanaona wao ndio wamiliki wa Simba. Wakati sisi mashabiki na wanachama tumewapa Simba kwa dhamana tu. Umenielewa? Kazi yao ni kuhakikisha Simba inapata matokeo, Simba inatupa furaha. Wao wanalipwa mishahara kupitia sisi mashabiki. Kwa sababu gani? Nitakupa fact.
Nipe fact.
Simba inapokea wadhamini tofauti tofauti. Kwa nini inapokea? Kwa sababu ya wingi wa mashabiki zake na wanachama. Maana yake ni kwamba sisi kama wanachama na mashabiki ndio tunawalipa viongozi wa Simba mishahara. Wakubali ni hivyo, wakatae ni hivyo. Sasa sisi kama watu ambao tumewapa kazi, Tumeona kazi ambayo wanaifanya, sisi kama waajiriwa wao hawatutendei haki Na wana Simba wana haki ya kuhoji, Ni haki yao kuzungumza, ni haki yao kusema.
Kabisa. Kabisa.
Sisi hatujakuja kwenye Simba au tuishabiki Simba kana kwamba kuna kitu tunakipata. Kaka, sisi tunasafiri kwenye mikoa mbalimbali, tunatumia fedha zetu wenyewe. Na kama kuna kiongozi yoyote wa Simba Sports alishawahi kumpa shabiki yeyote hela ya kusafiria kwenda mkoani au ya tiketi, atokeze hadharani aseme K Mziwanda, ulivyoenda South Africa nilikupa dola, si ndio? Aseme K Mziwanda, ulivyoenda Morocco tulikusaidia punguzo. Mimi nimeenda Morocco punguzo yenyewe nimenyimwa. Nimelipa dola 1200 cash. Blender shahidi, Chiko Kibonge shahidi. Uzuri waandishi wa habari siku ile mlikuwepo, mlikuwa mashahidi. Punguzo tulinyimwa. Kwa hiyo sisi ndio watu ambao tumewaajiri viongozi wa Simba. Alafu sisi kama wanaongoza mbuzi, sijui umenielewa? Sisi ni new generation, na mchezo wa mpira umebeba hatima ya watu. Mchezo wa mpira umebeba furaha za watu. Mimi na kauli yangu moja nasema, kuna vitu vinauma zaidi ya mpira, lakini kuna watu wanaumia zaidi, huenda hivyo vitu hawakuwahi kukutana navyo kwenye mpira. In short ni kwamba wanawakosea mashabiki wa Simba, wanaikosea Simba Sports, wanaidhalilisha brand ya Simba, wameshindwa kutimiza malengo ya wana Simba.
Mziwanda, kitu ambacho wengi hawaelewi ni kwamba viongozi ambao wanalalamikiwa ndio wanaocheza.
Swali langu nataka nikujibu hivi.
Ndio.
Kiongozi
Meneja ni kocha 19. Yeye Matola yuko pale pale kama kocha msaidizi. Tuwaulizane swali, watuambie viongozi wa Simba. Sawa, watuambie kiukweli, Matola kwenye klabu ya Simba anaisa?
Yeye ni nani kwanza?
Smadhuli, watuambie Matola kwenye klabu ya Simba yeye ni nani?
Yeye ni nani?
Na mimi niwaambie, ngoja, ngoja.
Makocha wote wanaondoka, yeye nani?
Mimi niwaambie, tatizo la Simba lipo kwa watu wawili. Wa kwanza Mangungu, wa pili Matola. Hawa ndio hata siri za klabu ya Simba wao ndio wanavujisha. Sawa, nyuma mwiko wanapata siri zetu. Sawa, mimi na hapa kodi nimeambiwa wanapata siri zetu kupita kwa Mangungu pamoja na Matola. Wallahi ninawaambia Matola na Mangungu wasipoondoka humu, nakwambia Simba tutafungwa, tutateseka sana.
Poleni sana jamani.
Yaani tutateseka sana.
Kafukuzwa wa kwetu wa mara kwanza kafukuzwa kwa sababu gani? Tumefungwa. Na leo tumefungwa, na leo tumefungwa, mbona huyu amfukuzi? Tuone na huyu amfukuze.
Bado uamuzi hujatokea.
Wa kwanza sio amemfukuza kwa sababu tumefungwa. Ndio maana amemfukuza. Na leo tumefungwa tena, amfukuze na huyu.
Hawa ndio wahaini. Hawa ndio wahaini. Mangungu ni muhaini na Selemani Matola ni wahaini. Simba ametushusha sana, tuko chini sana kwa sababu yao wako pale miaka yote takataka.
Poleni sana jamani.
Asante sana.
Waondoke tu.